Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tulishuhudia mwanamama Zari the Boss Lady aliweza kuthibitisha wazi kupitia ukurasa wake wa Snapchat kwamba yeye kwa sasa hivi ni mjamzito na anatarajia mtoto wake wa sita. Mashabiki wengi sana waliweza kumpongeza mwanamama Zari the Boss Lady, lakini pia ukiangalia marafiki zake wa karibu basi waliweza sana kufurahishwa na swala hilo, kwa sababu ukiangalia wameishi kwa muda mrefu sana na huyu mwanaume wake wa sasa hivi ambaye ni Shakibu, lakini hajawahi kabisa kumbariki mtoto, na sasa hivi Zari the Boss Lady ameamua na huyu amzalie. Ukiangalia kwa sasa hivi Zari ana watoto watano na huyu anayekuja atakuwa mtoto wa sita, na jumla ya wanaume ambao Zari atakuwa amezaa nao basi watafika watatu, kwa sababu wale watoto watatu ambao alizaa na mwanaume marehemu mume wake Ivan, basi baadaye akaweza kuanzisha mahusiano na msanii Diamond Platnumz na kufanikiwa kupata watoto wawili, na huyu mtoto mwingine ambaye anakuja basi anaweza kumzalia mwanakaka Shakibu. Na mashabiki wengi sana walikuwa wanafahamu swala hilo wazi kwamba Zari the Boss Lady ameamua kumzalia mume wake kipenzi ambaye ni Shakibu. Sasa siku ya leo mwanamama Mange Kimambi, dada wa taifa, ameamua kuzungumzia hili swala kwa mara ya kwanza, kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi dada wa taifa anapambana sana na mambo ya siasa, mambo ya udako na umbea. Alipumzika kwa muda, lakini baada tu ya kuona Zari ni kama vile ni mjamzito, na wengi tunafahamu bifu ambalo lipo kati ya Mange Kimambi pamoja na mwanamama Zari the Boss Lady ni bifu kubwa sana. Zari the Boss Lady pamoja na Mange Kimambi waliwahi kucharuana kwenye mitandao ya kijamii na wengi tulishuhudia hilo swala baada tu ya Mange Kimambi kumwambia Zari yeye ni mzee na anatembea na vitoto vidogo, basi Zari the Boss Lady hakupendezwa na hilo swala. Kiukweli tuliweza kushuhudia matusi ya Kiuganda, tulishuhudia matusi ya Kiswahili cha Uganda kwa mwanamama Zari the Boss Lady. Hakupendezwa kabisa na huyu Mange Kimambi, ambapo alipoingilia maisha yake tu basi akaamua kumcharua kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya sakata lile kupita, basi kwa sasa hivi ni kama vile Mange Kimambi ameamua kuliongelea hili swala, japokuwa kwa sasa hivi yupo busy sana katika mambo ya siasa, lakini baada tu ya kuona Zari ameweza kuposti video kwamba yeye ni mjamzito na anatarajia mtoto wa sita, kama vile Mange Kimambi ameamua kumchokonoa upya, kwa sababu binafsi Mange Kimambi aliweza kuposti katika ukurasa wake wa Mange Kimambi hapo na kuonesha waziwazi kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa mwanamama Zari the Boss Lady. Kitu ambacho kimewashangaza sana watu wengi ni kwamba Mange amezungumza wazi na kudai kwamba basi ana uthibitisho mkubwa sana ambao unaonesha ujauzito wa Zari the Boss Lady ni ujauzito wa msanii Diamond Platnumz. Ukifuatilia vitendo ambavyo Diamond na Zari wamekuwa wakivifanya hizi siku za karibuni zilizopita, basi unaweza kuweka mia ya mia moja kwa moja, kwa sababu ukiangalia Zari the Boss Lady mwezi uliopita aliweza kuwaleta watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan, ili mradi tu waje kusalimia familia yao, yani familia ya msanii Diamond, Mama Dangote, kina Esma, Ricardo Momo, wote hao ni familia ya wale watoto wawili Tiffah pamoja na Nillan. Baada tu ya Zari kuleta watoto wake wawili ili mradi kumsalimia baba yao pamoja na familia nzima, basi Zari the Boss Lady pamoja na msanii Diamond walikutana kwa siri sana katika moja ya hoteli, na baadaye, au tunaweza kusema kwa bahati mbaya, Zuchu akaweza kufahamu hilo swala na akajiuliza kwa nini msanii Diamond hakumwambia kwamba anaenda kukutana na mzazi mwenzake ambaye ni Zari the Boss Lady, na walikutana kwa siri sana, na hilo swala liliweza kufika mbali zaidi, na Zuchu alikasirishwa na kuamua kuachana kabisa na msanii Diamond, na waligombana ugomvi mkubwa sana mpaka kupelekea Zuchu akaamua kurudi kwa mama yake kupumzika na mambo mengi sana, na kuna stories zikatrend kwenye mitandao kwamba Diamond tayari ametoa talaka ya pili baada tu ya Zuchu kuonekana kumjia juu. Diamond amekuwa ni mwanaume wa tofauti sana, yani ni mwanaume ambaye hapendi sana mwanamke ampandie juu au mwanamke amfokee au aambiwe makosa yake. Yeye ni mtu ambaye anataka akifanya makosa basi mwanamke aendelee kunyamaza tu kama mjinga, lakini Zuchu yeye hayuko hivyo, anaendelea kupambania ndoa yake, na akiona kitu ambacho hakipo sawa basi anaangalia ni wapi ambapo hapajakaa sawa, ili mradi tu Kupaweka sawa. Sasa ukiangalia ni kwa nini Diamond na Zari walikutana kwa siri baada tu ya Zari kufika hapa nchini Tanzania. Kwa nini wasikutane nyumbani kwa msanii Diamond? Kwa sababu ukiangalia familia nzima ilikuwa nyumbani, lakini Diamond pamoja na Zari walikutana hotelini na kuanza kuzungumza faragha, na baadaye Zuchu kuja kufahamu basi akaweza kuona ni kama vile basi naibiwa chini kwa chini. Sasa kwa sasa hivi siku ya leo Mange Kimambi kupitia Mange Kimambi app ameweza kuanika hizi taarifa wazi kwamba ujauzito wa mwanamama Zari the Boss Lady ni ujauzito wa msanii Diamond. Yani ameamua kumzalia msanii Diamond mtoto mwingine wa tatu kwa siri. Na kwa sasa hivi Mange Kimambi anakuambia kitu ambacho Zari anakifanya, anamwaminisha Shakibu kwamba yule mtoto ni wa kwake, lakini imekuwa ni tofauti sana. Yule mtoto sio wa mwanaume Shakibu, lakini yule mtoto au ule ujauzito wa mwanamama Zari the Boss Lady wa sasa hivi ni ujauzito wa msanii Diamond Platnumz. Hicho kitu kimeweza kuwashangaza sana mashabiki wengi baada tu ya Mange Kimambi kuzungumza wazi kupitia Mange Kimambi app, na akaahidi basi kuleta kadi la kliniki ambalo kadi hilo limeandikwa jina la baba wa mtoto ni msanii Diamond Platnumz. Kama ambavyo tunafahamu, dada wa taifa hajawahi kushindwa kitu. Kitu ambacho yeye anakifanya basi ni kuanika tu ukweli kwenye mitandao ya kijamii kupitia Mange Kimambi app, kupitia Instagram, kupitia channel zake zote ambazo anazitumia yeye kama yeye. Sasa msanii Diamond Platnumz kwa sasa hivi tunaweza kusema anatarajia mtoto mwingine wa tatu kwa mwanamama Zari the Boss Lady. Hatujafahamu hizi taarifa ambazo Mange Kimambi amezitoa ni taarifa za kweli au ameamua tu kulipiza kisasi. Lile bifu linaendelea kati yake pamoja na mwanamama Zari the Boss Lady, ameamua tu kumharibia au kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa nini azungumze kupitia Mange Kimambi app kwamba mwanamama Zari the Boss Lady ujauzito ambao yupo nao basi ni ujauzito wa msanii Diamond Platnumz na wala sio ujauzito wa mwanaume wake ambaye ni Shakibu? Na kitu ambacho Mange amekizungumza kwamba yule mwanaume ambaye yupo na mwanamama Zari ambaye ni Shakibu basi ni mwanaume ambaye anadanganywa kwa sasa hivi kwamba ujauzito ni wa kwako, lakini baadaye mtoto atakapozaliwa itafahamika wazi na ukweli utabainika wazi, kwa sababu kitu cha ujauzito sio kitu cha kumdanganya mtu, kwa sababu yule mtoto baadaye itamalizika miezi 9 na mtoto atazaliwa na baadaye baba mzazi atafahamika, kwa sababu hakuna siri kabisa hapa duniani. Na kitu ambacho kinafahamika bana, mtoto ambaye anasingiziwa ni mtoto ambaye basi moja kwa moja huwa anafanana na baba yake, kwa sababu ukiangalia ni kama vile anataka kuumbua fulani hivi au kumuumbua yule mama yake ambaye ameweza kudanganya, na mara nyingi huwa inatokea hilo swala. Sasa itakuwa ni jambo la kushangaza sana endapo Zari the Boss Lady atajifungua mtoto akafanana na Shakibu, na huku Mange Kimambi tayari amekwisha toa taarifa wazi kwamba huyo mtoto au huo ujauzito ni wa msanii Diamond Platnumz. Tunaweza kusema aibu inaweza ikarudi kwake, kwa sababu mara ya kwanza aibu ilirudi kwake baada tu ya kuona Zuchu ameolewa na Diamond. Baadaye akaja kwenye app na akaja kwenye Instagram akaanza kuzungumza kwamba ameshangaa sana kuona Diamond amemuoa Zuchu kwa siri. Hicho kitu hakukifahamu, lakini pia wambea wake basi hawakumletea umbea sahihi. Sasa hatujajua wambea wake kama katika swala hili la Zari wamemletea umbea sahihi au kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.